Yao ilindwe. Wanataka serikali iwaangalie vizuri, hivyo ndio wamesema. Na sisi kama watu wa Bomet tunataka nchi yetu iendelee kuwa na amani na masikizano. Hatutaki vurugu na hatutaki vijana watumiwe kwa fujo yoyote. Tunataka watu wale wanaenda, tumesikia watu wengine wanaanza fujo fujo, hiyo tunakataa. Tunataka amani, na sisi hata hapa kuanzia hapa mahali tunaishi, wale walio vitini, MCAs, MPs, hata gavana ya Bomet na magavana wote, bado tunawapatia nafasi yao waendelee kutenda mema, kutendea wananchi wao. Wakati huu ni wakati wao, tunawakumbusha tu watende mema na wahakikishe ile maneno wananchi wanasema wasikize kwa makini. Tunatakia mema. Ile swali tunataka watatue haraka sana ni mambo ya matibabu. Hatutaki kusikia madaktari wanagoma tena. Hiyo ndio kilio ya wananchi walio hapa mashinani. Hatuelewi ni kwa nini madaktari wanagoma non-stop, na ile maneno wanaitisha ni maneno ambayo wanaweza pewa. Kwa nini wasipate? Kwa nini vijana madaktari wasipate protective equipment? Kwa nini wasipewe mshahara yao? Kwa nini vijana mkono na hakuna mtu ambaye atawasumbua? Hivyo ndio mawazo yetu. Kwa serikali ambayo inaongoza, tunawaambia waendeshe shughuli zao kwa masikizano, wawe na umoja ile walikuwa naye tangu zamani, na wawache maneno ya kugawanya Wakenya. Wakenya hawataki kugawanywa kwa njia yoyote. Wananchi hawataki maneno ya ukabila. Mwenye anataka kupigania kiti aendelee kuomba kiti kwa amani, na sisi hatutafuata maneno ya ukabila tukipiga kura. Kama kuna mtu anataka kiti kutoka kwa kabila lolote, hawa wawe na haki ya kupigania kiti. Sisi hatutafuata hiyo stori zingine. Tunajua sisi tulimpigia Uhuru Kenyatta tukijua yeye ni anatoka familia gani, na tunaendelea kumheshimu. Kama William Ruto, kama vile amesema anaomba kiti, hatutaki angaliwe kama Mkalenjin. Yeye ni mtu anaomba kura. Yeye ni Mkenya anaomba kura. Ama namna gani? Sio kusema kuna mwingine alikuwa amekuwa rais wakati mwingine. Hapana, hata kama kuna watu 10 ambao watapangana kuwa marais mzuri kwa Kenya, hatujali wanatoka wapi, tunataka tu sera zao. Tunataka kuangalia mambo ya kuomba kiti kufuatana na sera. Bali wananchi wa kawaida tunasema hiyo ni sawa. Hata mimi nikiongoza chama cha mashinani nimekuwa nikisema ninataka mwele mtu ambaye anaishi mashinani afikiriwe maslahi yake. Tumekuwa tukisema kazi mashinani ni kazi ni kazi. Hata kama wewe unafagia town, hiyo ni kazi yako. Wewe uheshimiwe. Kama wewe ni security officer, kazi yako iheshimiwe. Na wewe upewe riziki kulingana na kazi yako. Kama wewe unaendesha bodaboda, hiyo ni kazi. Na sisi nataka sema serikali ya Kenya ibuni sera ambaye kila kijana ako na nafasi ya kupata kazi bila kuulizwa unatoka wapi. Na kuna kazi zingine ambayo haihitaji certificates. Tunataka sera za serikali ambayo itaajiri kila mtu. Hata kama ulifika standard 2 na ukatoka, wewe una haki kupata kazi.
Mkuu.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.